Kamanda wa Jeshi la Polisi wa Mkoa wa Manyara ACP George Katabazi akizungumza na wakulima na wafugaji, viongozi wa dini pamoja na viongozi wa mila, anasema jeshi hilo halitomwonea haya kiongozi yoyote ambaye atakuwa ni chanzo cha migogoro ya ardhi.
Jamani, kama tunaona kiongozi yeyote ndiyo chanzo cha kutukwamisha, jamani, tusimfumbie macho. Tusimfumbie macho. Haya yote yanaletwa, huyu anajua ni matumizi bora ya ardhi. Veo, weo, yupo mwenyekiti amefanya nini? Achukuliwe hatua.
Serikali wilayani Kiteto kwa kuona ukubwa wa zozo hili imetaja mikakati ya kukabiliana na migogoro ya ardhi, huku katibu wa CCM Dennis Mwita akishauri.
Watu wanakodishwa maeneo, kumbe kapelekwa kwenye eneo la malisho, anakodishwa eneo, baadaye unakuja kuwa mgogoro, kesi zinakuja kwetu. Lakini tukashatoa fedha ili tuepuke migogoro hii. Yeyote anayekwenda kukodi eneo, nimeagiza apitie kwenye uongozi wa kijiji.
Haya tumeshayasema kwamba matatizo ya wakulima na wafugaji, migogoro ya ardhi itatuliwe mapema kabla ya msimu wa nini? Wa kilimo. Ikitatuliwa mapema kabla ya msimu wa kilimo italeta ahueni wakati wa kilimo, ili watu wasiwe na migogoro ya namna hii.
Nao baadhi ya wakulima na wafugaji pamoja na viongozi wa dini hapa nao wanaeleza.
Leo huko Mererani, leo huko Simanjiro, leo huko wapi? Mpaka zile hela umeenda kufukua chini milioni 47, mheshimiwa, unazikamata afu unarudisha. Yaani milioni 40 na zimeenda kukamatwa, mwenye hela yeye ameshakata tamaa. RPC, wewe ni mtu wa hatari sana.
Lakini changamoto iliyobaki ni watu kushindwa kuheshimu matumizi bora ya ardhi, kiasi kwamba kuna vijiji unakuta kuna ng'ombe zaidi ya 20,000 lakini hakuna hata eneo la malisho. Limepangwa ndio lipo, lakini hakuna utekelezaji wa kulisimamia lile eneo.
Wakulima wanyonge wanakosa haki zao kwa sababu ya gari la polisi kutokuwa na mafuta kufika ndani ya eneo la tukio kwa wakati. Wanapo delay kufika kwa wakati, wanakuta mifugo ile imeondoka. Nani wa kumvalisha kengele paka kengele?
Nikiripotia EATV kutoka hapa wilayani Kiteto mkoani Manyara, mimi ni Mohamed Chumvi.